E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kuweka neno lake kuhusiana na kitu ambacho Faiza Ally ameonekana akikuzungumza msibani kwa LEMUTUZ. Juma Lokole bwana naye akaamua kuweka neno lake hapo baada ya Faiza Ally kuwa amesema kwamba LEMUTUZ amefariki dunia kutokana na maneno ya Mange Kimambi. Unaona bwana, kutokana na maneno ya Mange Kimambi, hicho kitu amekizungumza toka jana. Faiza Ally amekizungumza toka jana, ambapo nikikusogezea kitu ambacho alikiandika na sasa hivi naona amekipini kabisa kwenye akaunti yake Instagram. Anasema, naona leo Mange Kimambi utafurahi sana LEMUTUZ kufariki. Wewe dadangu ni muuaji, bullying zako ni kubwa sana kiasi inabidi uwe jasiri kuzivumilia. Kushindana na wewe na bado mtu kasimama tena sio rahisi. Inawezekana wewe unaona raha sana hizo bukubuku zako, lakini zimejaa laana na maumivu sana ya watu, uchungu na kushusha heshima zao na kuwadhalilisha. Naamini wengi wamekosa amani, wamepata depression, wengi wamekufa kwa ajili yako. Insha Allah kifo chako kikija kiwe ni kibaya, alafu isiwe haraka, yani ufe yani anasema yani kabla hujafa uzalilike kama ulivyozalilisha wengine. Najua utanitukana, utatafuta vya kutafuta, lakini niko tayari kupokea, ila ukweli wewe ni muuaji sana, sio mtu wewe, na wote wanaokusapoti hawana akili, wana roho mbaya. Itakuwa wengi ni wajinga wapuzi wanaoamini kwamba naamini watu wenye akili zao na maisha yao ya maana na mazuri hawawezi hata kucomment kwenye peji yako. Anasema kwamba labda wenye nidhamu za uoga wanaokuogopa na mahaters. Anasema kwamba wewe Mange Kimambi ni muuaji wewe, namba moja Tanzania mitandaoni. So baada ya kusema hivyo, leo tena kwenye msiba ameenda na amezungumza kabisa, anasema hivi.
Kwa kweli sikuwa najua kama alikuwa anaumwa au vipi. I wish ningejua niweze kwenda kumuona. Ya, lakini nimeongea naye kama Jumapili iliyopita nilikuwa naongea naye. Mimi ninachofikiria, pamoja na kuwa William alikuwa anaumwa, anasumbuliwa na moyo kwa muda mrefu, lakini mtu mwenye ugonjwa wa aina yake ni mtu ambaye anahitaji peace zaidi na mapenzi. Lakini nahisi kitu kilichomuua kwa hii mara ya mwisho, nahisi ni Mange. Kwa kweli sikuwa najua kama alikuwa anaumwa au vipi. I wish ningejua niweze kwenda kumuona.
Unaona bwana, so hicho ndicho kitu ambacho alikizungumza Faiza Ally, na Juma Lokole amekuja na kuchukua hiyo video na kuposti kwake na kusema he, jamani, kumbe ndo hivi. Anasema he, jamani. Sasa Juma Lokole ni mtu ambaye kidogo anamuogopa sana Mange Kimambi, so hajataka kuweka neno lolote lile, lakini natumaini angelikuwa mtu mwingine basi Juma Lokole angeweka neno, lakini tu ameguna. Yakaja akasema hatari hii jamani, marehemu asemwi, kifo ni mipango ya Allah. Huyu akaja akasema kwamba ni uzoefu mzuri sana wa kufanya biashara. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba ukienda kwa Mange Kimambi huko mara tayari ameposti hii video na majibu yake yako tayari. Huyu akaja akasema kwamba hutaki kufanana na umri wako, hutaki kuzeka, hutaki kuwa na ngozi yenye okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba unaongea mambo ya kijinga. Mange Kimambi kutoka Marekani katoka Marekani kaja kuua mtu mnazi mmoja. Mbona mnakuwa na akili za kijinga? Kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Huyu akaja akasema kwamba huyu Mange Kimambi kwa LEMUTUZ alikuwa hafui dafu. Huyu akaja akasema kwamba pumbavu zake, mbona yeye kamuua Mchina, kumbe wauaji wanajuana, hofu mko kwamba halafu mko kimya. Mange Kimambi njoo utumwagie habari za Mchina Baba Lee, tushamjua, kuna habari mpya huku na umbea wako. Huyu akaja akasema kwamba mtakuja kushtakiwa muje mtulilie Instagram. Hebu jitulize mshono mie nina watoto jamani. Anasema hebu nitulize mshono mie nina watoto. Okay. Huyu akaja akasema sasa ninyi hata Mange Kimambi hamumjui. Jana Mange Kimambi amesema mwenyewe kuwa alitangaza kuwa LEMUTUZ atakuwa soon ataondoka duniani. Sasa mnamshangaa nini Faiza Ally kusema? Anasema fuatilieni vyombo vya habari.
Akaja akasema huyu Mrangi ana shida kichwani, sijui Sugu alimtoaga wapi, haki ya Mungu unaongea vipi hivyo kwa marehemu? Mwingine pia akaja akasema Mambe kwamba wapi Mange, anasema mtu kala kama kwamba mtu kala baba kala babu na mtoto wake do. Kwa sababu kwamba kwani alishawahi kufa mpaka useme kwa mara hii ya mwisho aliyemuua ni Mange Kimambi? Akaja akasema wewe Faiza tapeli wewe, mziki wa Mange Kimambi huwezi, mwenzio anarusha nyuklia, wewe unarusha mabomu ya machozi ya kufukuzia wa machinga Karume pale. Anasema hivi, anasema ngoja dada amke, maana sahivi kalala yuko Marekani. Anasema kwamba tena ngoja tumwamushe. Akaja akasema Mange hajaamka, akiamka. Kwa sababu kwamba hatari hii jamani, marehemu hasemwi, kifo ni mipango ya Allah na sio Mange Kimambi wala sio mage, kwamba wala Mangereza sijui maana gani. Anasema kwamba magereza wangapi wanaumwa wanapitia wakati mgumu mpaka watu wanawema, huyo sio jamani, sijui maana gani, wakaandika ovyo. Kwa sababu kwamba Mange haki atatajwa kwa mengi na Faiza kwamba na Faiza mabiashara. Okay. Akaja akasema Faiza yupo sahihi kabisa. Huo ugonjwa hauhitaji unahitaji peace, sio mtu kumuongelea vibaya kila leo. Sasa hiyo peace itatoka wapi? Binadamu tupendane jamani, ili tuweze kupeana hiyo peace. Mwingine pia akaja akasema kaa huyu naye ndo kila siku anazidi kujidhalilisha tu. Yaani hasa hapo Mange Kimambi ndo Mungu. Hebu tuliza akili. Ameshasema kwanza alikuwa hajui kama anaumwa. Alafu marehemu na Mange Kimambi hawajaanza leo hayo mambo yao. Wameshaanza toka kitambo sana. Kwa sasa kwamba shikamoo Faiza, haki nyie, msiba mzito sana huu. Mange Kimambi kapatikana mwaka huu. Akaja akasema kwani alikufa mara ngapi jamani? Mbona hii mara ya mwisho? Kwa sababu kwamba wewe ni mtu mbadi sana, yani hatari. Anasema kwamba ukaamua kula mtoto baba pamoja na ukamalizia na babu. Anasema kwamba du, wewe ni kiboko. Huyu akaja akasema sijui nacheka nini mie. Kwa sababu kwamba toba. Huyu akaja akasema kwamba anatafuta tu kuongelewa, kwani wameanza kuchambana leo hao, wameanza kuchambana toka kitambo tu. So kama ni kufariki basi mauti ungemkuta toka kizamani sana. Okay. Kwa sababu kwamba wakati ukifika huwezi zuia kifo, ni njia yetu sote. Kikubwa ni kushukuru Allah, ndo mweza wa yote. Naona bwana. So ya. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Faiza, acha unafiki wewe. Acha unafiki.